Umesikia maneno yake ya kocha Mokwena.
Kwanza anamjua Gamondi.
Yes, amemwelezea hapo
Unajua kwa wenzetu, yani na uhakika wa asilimia 100
kwamba
Mamelodi wanaijua Yanga. Mamelodi wanaijua Yanga vizuri sana
kwa kucheza nayo au kwa kuisikia.
kwa historia, kwamba mwaka jana wamefika fainali, walikuwa wanaongozwa mbele na Mayele na sasa hivi hayupo. Walikuwa na Juma ambaye alipiga penati hii pambano la fainali, sasa hivi hayupo. Wamemreplace na fulani. Unajua kwa nini Adela?
Sasa hivi wanaongoza kwa 5G.
Wanaongoza huko kwao kwa 5G wanazowapiga na wamempiga Simba 5, na hilo ni jambo ambalo litawachongea zaidi Yanga, wawe makini kwa kuifunga Simba 5, Simba ambayo hapa miaka karibuni imeweka heshima kufika robo mara nyingi. Sasa umempiga 5, kwa hiyo wewe ni mkali sana kuliko Simba. Kuna watu wana hizo homework kwenye hizi timu zetu, na ndio maana mabenchi yao ya ufundi ni makubwa. Yaani yule kocha wa Mamelodi analetewa faili la Yanga, sio yeye ndo anayefanya kazi ya faili. Yaani kuna watu kazi zao kwenda kumletea bwana, kuna mtu anaitwa Pacome yuko hivi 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 hivi, okay. Wanachukua ile mikanda yote kwa sababu mpira uko hadharani, kama ambavyo jana tumeona pambano lao. Kwa hiyo zamani kulikuwa kuna mpira wa kuficha ficha sana, mnaenda kucheza na maadui zenu hamuwajui kabisa. Sasa kinachotokea sasa hivi Mamelodi wana faili lote la Yanga, wanajua ni timu ya namna gani. Sasa ndo wanapelekewa kocha pale papo. Kocha anaangalia, anajua kuna Aziz Ki anapiga pasi za mwisho, kuna huyu fullback wao ni hatari, kuna huyu ukimzuia huyu Aucho pale nyuma, Yanga wanakuwa hawana umiliki mzuri wa mpira, hivi wanafanyia kazi. Na anaposema amefocus na Yanga, kocha wa Mamelodi inabidi uogope, kwa maana ya kwamba sasa lile faili liko mezani na yeye ndo anatafuta majibu, maana kuna mavideo analyst na kila kitu. Lakini hiyo kazi vile vile ndio maana hata pale Yanga kuna watu wapo sasa, nao watuchunguzie Mamelodi.
Inawezekana wao wakawa wametaharuki kama sisi huku.
Hawana taharuki sana kwa sababu wenzetu ndio, yani lile jopo la ufundi, benchi la ufundi lina watu kazi zao ni hizo.
Sasa kwa nini hatufuatilie hivyo?
No matter wewe timu yako ni dhaifu au sio dhaifu, document zitakaa mezani. Wao hawana taharuki sana, lakini wanajua dharau zitawaponza kwa sababu Yanga ni finalisti wa shirikisho. Yanga amempiga Belouizdad 4, Yanga kampiga Simba 5. Zote hizo ni tahadhari ambazo wanazo. Hasa mimi natamani sana kujua tahadhari za Gamondi. Yaani natamani labda siku mbili kabla ya mechi nipige naye tu story kishikaji, kocha vipi au jamaa, na yeye labda
Tunawajua vizuri.
anifunulie aina yao ya mchezo.
Kuna kitu kimoja Edo alikuwa ananipigisha story hapo wakati tumekaa nje ambacho mimi nakubaliana naye kwa 100%. Mamelodi Sundowns iko overrated kwa sababu hii ni timu ambayo ni timu miongoni mwa timu za juzi juzi hapa. Hii ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 96, 1996, sio? Na inazungumzwa kama timu yenye uwekezaji mkubwa sana. Kitu pekee ambacho Mamelodi Sundowns wamefanikiwa ni kuvunja ufalme wa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Wao wamedominate tangu wamezaliwa, wamedominate kwa sasa mpira wa South Africa, lakini hawajadominate mpira wa Afrika.
Yeah.
Yaani level za TP Mazembe, level za Ahly, level za Zamalek, level za Wydad Casablanca ni kubwa kwa Mamelodi Sundowns kwenye mpira wa Afrika. Ikitajwa kwa sababu watu wana zama za hivi karibuni watu wamekuwa wakifuatilia na imepata mafanikio mengi miaka hivi karibuni ambayo wamezaliwa, imefika sehemu mtu anaona kama hawa tishio barani Afrika. Mamelodi Sundowns wangekuwa tishio barani Afrika, wangekuwa wameshakuwa hata mabingwa mara tatu wa Afrika, wangekuwa hata wameshatoa back to back. Kwa hiyo when it comes to CAF Champions League, Mamelodi Sundowns sio wafalme. Wametoa ubingwa ni ile time walikuwa na Pitso
Mara moja tu mwaka 2016.
ndio wametoa ubingwa wa CAF Champions League. Ni kweli wana uwekezaji mkubwa kuliko timu zote za Tanzania. Ni kweli wamefika hatua za ushindani mkubwa barani Afrika kuliko timu zetu zote za Tanzania, lakini sio wafalme kwenye mpira wa Afrika.
Sababu.
1095 za Samia.
1095 Za Samia.